Na Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ruth Mwamfupe, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Mount Moria Church, madhabahu ya ukombozi msalabani. Tunamshukuru Mungu sana, leo tumekuwa na ibada nzuri sana, ibada ya shukurani ambayo imeambatana na tamasha la kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu kwa kweli Mungu ameonekana kwa ukubwa. Tunashukuru Mungu kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wameweza kushiriki pamoja nasi, kwaya mbalimbali pia zimeweza kushiriki pamoja nasi. Imekuwa siku ya baraka sana, imekuwa siku kubwa ambayo kwa kweli imeacha historia kubwa. Watu wamesogea mbele za Mungu kwa moyo wa shukurani. Kwa kweli imekuwa ni siku ya kujaza mbingu machozi ya shukurani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Na zaidi sana niseme tu ninawakaribisha, karibuni sana katika kanisa la Mount Moria, na tuko hapa Mbagala Saku Ilulu. Ukifika tu Ilulu unakuwa umeshafika. Na pia tuna ibada siku ya Jumatano, tuna ibada siku ya Ijumaa na tuna ibada siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Yesu mtenda miujiza yuko pamoja nasi na anatutendea mengi.
Amina, ibada imekuwa kubwa. Nataka kufahamu mipango ilikuwaje, vile ambavyo umeandaa mpaka leo tumehitimisha, mipango ilikuwaje na ugumu ulikuwa wapi katika kuandaa ibada kubwa kama hii ambayo leo ilikuwa ni kuhitimisha?
Kwa kweli ibada ilikuwa ni kubwa kubwa sana tu, lakini Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Tulimkabidhi Mungu na hakika Mungu ametusaidia. Wale waimbaji ambao Mungu ndio alikuwa amepanga wawepo, wote wamekuwepo. Na kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini changamoto hazikosekani kwenye kuandaa jambo kubwa kama hili. Changamoto za hapa na pale zinakuwepo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kama askofu alivyotufundisha leo ya kwamba tunatakiwa tu tuelezee makuu ya Mungu, yani tusielezee hizo habari za changamoto, tusizipe nafasi sana, kwa sababu hata sasa hizo changamoto zenyewe tumezi overcome. Kwa hiyo hatuna sababu hata ya kuzizungumzia, ila zilikuwepo, lakini Yesu ametusaidia na tumeweza kuzishinda.
Bana, mimi nimefika hapa lakini nilitoka mara moja kwenda nje kidogo nikakuta siti yangu amekalia watu, siti zilikuwa zimejaa, nafasi ilikosekana kabisa. Nataka kufahamu unaishi vipi na hawa watu ambao umewalika, yaani ukaribu wako na hawa watu ambao umewalika leo wamekusanyika, umejaza kanisa, uko vipi ukaribu, mahusiano?
Unajua, mimi mwenyewe kabla sijakuwa mchungaji nimekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa nikienda kwenye makanisa tofauti tofauti kwa mialiko. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa napanda kwenye makanisa ndo sasa hivi nakiona, sasa hivi ndio navuna. Yaani ile kwamba mimi nilikuwa naweza kwenda kanisani bila kuuliza utanipa nauli ama hautanipa, yani utanipa shilingi ngapi ama yani nikipokea tu mwaliko mimi naingia kwenye gari na kwenda bila kuuliza kama sijui nitapewa nauli, sijui nitafanyaje. Yani nikipewa asante Yesu, nisipopewa asante Yesu, cha msingi nimekwenda mahala pale nimetumika. Kwa hiyo kule nilikuwa naacha hiyo alama. Sasa leo hata mimi nikihitaji labda watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, wanakumbuka kwamba huyu dada jamani, hata wachungaji wao wanasema nendeni. Kwa kweli hapa hatuna swali, nendeni tu. Kwa hiyo wanakumbuka. Lakini pia kwenye matamasha mbalimbali ya uzinduzi, waimbaji wakiwa wanazindua albamu zao, mimi ndio miongoni mwa wale waimbaji ambao huwa siwezi kumchaji mwimbaji eti unazindua nipe kiasi fulani, haijawahi kutokea maisha yote. Kwa hiyo leo na mimi nikimuita mwimbaji anakumbuka huyu mtumishi aliwahi kuja kwangu kwenye uzinduzi wangu na hakutaka kitu chochote. Leo ananihitaji niende kwake, acha niende. Kwa hiyo huo ndio ukaribu. Kwa chochote ninachoweza kusema ni kwamba chochote unachofanya unapanda. Kwa hiyo ni kiasi tu cha mtu kuangalia unapanda kitu gani, maana unachokipanda ndicho utakachokivuna.
Bana, sawa. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona katika kanisa lako ni nidhamu. I say, yani kutoka nje hapana, ni kutoka toka nje, watoto wanaomba. Nataka kufahamu hawa watoto ambao unawasimamia, umewakuza, umewalea katika misingi gani? Maana yani kutoka yani wana nidhamu, yani umewalea katika misingi gani?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumewalea katika misingi ya Kristo mwenyewe, kwa sababu sasa hivi unajua dunia imeharibika sana. Ndio maana unaona kama unavyosema mwenyewe, Ulipoingia kanisani umekuta hata mtoto mdogo anaomba. Sisi kwenye kanisa letu hata mtoto kama anatembea tu basi anaomba, hata kama hajui kuongea, yani ili mradi tunasema aseme tu hata Yesu. Hata wengine hata ile Yesu hawawezi kuitamka, lakini wanakuwa wanatembea, yani wanaomba. Tunawapanda katika misingi hiyo ya Kristo ili waweze kujisimamia wao wenyewe. Hata wakitoka huko duniani wakikutana na imani zingine ambazo sio za Kristo, basi ule msingi tulioupanda ndani yao uweze kuwatofautishia kwamba hapa mnipo sio mahala sahihi. Sasa hivi ni rahisi sana kwa watu kupotea, ni rahisi sana kwa sababu unakuta asilimia kubwa misingi ile ya Kristo, misingi imara haikujengwa vizuri ndani yao. Kwa hiyo ni rahisi kuvutwa na upepo, wakiambiwa huku wanakwenda, wakiambiwa huku wanakwenda. Kwa hiyo wanakuwa tu hapo katikati katikati. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa, na kama umeona wakati wa maombi pia tunawaleta watoto wote madhabahuni, na Roho Mtakatifu anatuambia kwa habari ya kila mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea kila Jumapili, tunaendelea kuachilia nguvu ya Kristo kwa watoto, ili watakapotoka wakikutana na changamoto zozote, wakikutana na vita za aina zozote, kabla mtoto hajaanza kutafuta mama yuko wapi, anasimama mwenyewe, yani hata kama ni pepo, yani analifukuza mwenyewe mtoto.
Sawa, kwa wale wasiofahamu bwana, Madam Ruth pamoja na mama yake wote ni waimbaji. Unajisikiaje pindi ambapo umekaa mama anakuhudumia kupitia uimbaji?
Yani nafurahi sana. Alafu yani huyu mwanamke ni kama vile sasa amefanya mimi hata nisiwe naimba, kwa sababu nikimuona yeye anaimba nasikia amani, furaha, yani ninasikia raha, nafurahi sana sana. Kwa hiyo hata nikienda mara nyingi hata nikialikwa kwenye makanisa mengine huwa naenda naye. Kwa hiyo nikipewa nafasi uimbe, naona aimbe huyu, jamani naomba aimbe mama yangu. Kwa hiyo akiimba yeye mimi nasikia faraja kubwa sana. Lakini hata hivyo ni anamtumikia Mungu kama sehemu ya kumshukuru kutokana na jinsi ambavyo Mungu alimtetea. Maana ndio maana unaona tunamuita Lazaro wa pili. Aliumwa kwa kiasi cha kufa kabisa, lakini Yesu mtenda miujiza alimfufua, amemweka huru, amempa uzima. Kwa sasa hivi ndio huyo unamuona anarukaruka madhabahuni anamtukuza Yesu.
Okay. Kati ya Madam Ruth ama Pastor Madam Ruth na mama yake, nani alitangulia kuwa kwanza kuimba?
Mimi nilitangulia kuwa wa kwanza kuimba. Nilitangulia kuwa wa kwanza kuimba mimi, baadaye yeye akasema na mimi nasikia kama niimbe. Unasikia kuimba eh? Nilimpeleka studio, yani zile nyimbo unaona anaimba, tulienda kuziandikia studio na akaenda akazirekodi hapo hapo. Ndio unaona kwamba kweli hicho kitu kilikuwepo ndani yake.
Sawa, hili swali ambalo nataka kuuliza kidogo litakuwa gumu kwako. Tukija kwa sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, watumishi wamekuwa wengi, wanafanya vitu vya ajabu. Tukija katika issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusu kiboko ya chawi, amefungiwa kanisa, naamini unafahamu kiboko ya chawi.
Hapana, kwa kweli tumekuwa kwenye maombi kwa muda mrefu, sijapata nafasi ya kuingia huko kwenye mitandao. Tulikuwa tunaomba, tuna maombi ya haya ambayo Bwana alituambia kwamba anataka kututoa utumwani. Kwa hiyo tulikuwa na mfungo wa siku 21. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana mimi nilikuwa magotini tu, hata sijaingia kwenye mitandao.
Ila kiboko ya chawi unamfahamu?
Namsikia.
Kafungiwa kanisa.
Sasa ndio nasikia sasa.
Unamuona
Sasa mimi siwezi kusema namuonea huruma ama siwezi kusema simuonei huruma. Ehe, kama wamefunga maana yake wanazo sababu za kufunga, kwa sababu kama hivi unaona tumefungua kanisa, serikali wanajua kabisa kwamba sisi tumefungua kanisa, tuko hapa na wameturuhusu na wanaona kabisa ibada jinsi zinavyoendelea. Sasa ukiona wamekuja kufunga, maana yake kunaweza kukawa kuna tatizo lolote ambalo labda linaweza likawa ni hatarishi labda kwa watu. Watakuwa na sababu, niseme tu kwa kifupi kwamba watakuwa na sababu za msingi za kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda namuonea huruma ama simuonei huruma, lakini labda niseme tu ni wakati tu wa yeye kukaa na kujitafakari, kwa nini walisema nifungue na kwa nini wamefunga. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo anaweza akatafakari, na zaidi sana yeye ndo atakuwa anajua.
Sawa, kwako unadhani ni sahihi kwa mtumishi wa Mungu kutoza watu pesa ili wapatiwe maombi ama wafanyiwe huduma ya maombi? Yaani mtu anakuja kwa Madam Ruth, unamwambia naomba kiasi fulani ama 200,000 laki tatu ndipo nikufanye maombi. Kwako hii iko sawa?
Nafsi kwa upande wangu siwezi kufanya kitu kama hicho, lakini labda yeye ndivyo alivyoelekezwa. Unajua tunafanya kazi ya Mungu kwa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kama ameelekezwa hivyo basi ni sawa, lakini mimi sijaelekezwa hivyo na siwezi kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo yani siwezi. Na katika kanisa letu Mungu anatenda miujiza mikubwa. Yesu yeye mwenyewe ndo anayewafungua watu. Sisi kazi yetu ni kuomba tu. Anayetenda ni mwingine kabisa. Anayetenda ni Yesu. Unaweza ukaomba Bella na Yesu asifanye, unaona? Lakini tunaomba, anayefanya ni Yesu, yeye ndo anayefanya. Kwa hiyo yeye kama ni kupewa, yeye ndo anayestahili kupewa. Yesu yeye ndo anayestahili kupewa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli sifanyi hivyo kabisa, na naomba pia Roho Mtakatifu, namuomba asinielekeze kufanya hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe hainibariki.
Chochote kile cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia niseme tu kwamba Mungu awabariki wote, na mahali popote ambapo wananitazama, wanaposikia sauti hii, niwaambie wasiache kutuombea, kwa sababu ni wakati mwingine sio jambo jema sana kumnyoshea vidole mtumishi ambaye hata huwa humwombei. Unaona, kwa hiyo ni vizuri hata sisi watumishi tunahitaji maombi. Changamoto ni nyingi, tunahitaji sana maombi, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji sana sana hiyo. Lakini pia niwakaribishe sana tena kwa mara nyingine tena, nawakaribisha sana Mount Moria. Ni mahala ambapo tunamwabudu Mungu. Wewe umeingia umeona, sisi tunamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, na tunaamini katika damu ya Yesu, tunaamini katika damu ya Yesu, tunaamini katika damu ya Yesu.
Niseme nashukuru sana.
Amina, asante sana.
Muda.
Nampa maswali.